Kipa Gabaski ndiye aliyeibuka shujaa baada ya kuokoa mikwaju ya penalti miwili na kuisaidia Misri kuwaondoa katika michuano ya Afrika wenyeji Cameroon katika mechi iliyoamuliwa na mikwaju ya penalti kufuatia sare ya bila kufungana. Hatua hiyo sasa itazikutanisha Misri na Senegal katika fainali ya AFCON siku ya Jumapili. Fainali hiyo itawakutanisha mashujaa wawili na washambuliaji wawili wa Liverpool, Mohamed Salah dhidi ya Sadio Mane katika uwanja huo wa Olembe uliopo katika mji wa Yaounde. Lakini kocha msaidizi wa Misri Dia Al Sayed anataka fainali yao ya kombe la mataifa Afrika dhidi ya Senegal ichezwe Jumatatu badala ya Jumapili ili wapate siku zaidi ya kupumzika. Mafarao hao waliwashinda wenyeji Cameroon siku Alhamis kwa mikwaju ya penalti, ukiwa ni ushindi wao watatu mfululizo. Senegal sasa ambao wameshinda mechi zao zote ndani ya dakika 90 waliwashinda Burkina Faso magoli 3-1 siku ya Jumatano. Naomba kafu fainali yetu ichezwe Jumatatu, alisema Al Sayed alipozungumza wakati wa mchezo huo kumalizika. Kuna siku moja zaidi ya kupumzika kwa Senegal. Al Sayed alikuwa akizungumza na vyombo vya habari kwa sababu kocha wa Misri Carlos alitolewa nje kwa kadi nyekundu wakati wa mchezo huo. Mchezo wa mchujo wa kuwania nafasi ya tatu kati ya Cameroon na Burkina Faso ulipaswa kuchezwa siku ya Jumapili, lakini sasa utachezwa Jumamosi. Natumai kwamba tukiwa tumesonga mbele, mechi ya kuwania nafasi ya tatu tutacheza Jumatatu, alisema Al-Saidi. Mnamo 2019 nusu fainali zote mbili zilichezwa siku moja, lakini kumbuka tarehe ya fainali ikisogezwa itachelewesha kurejea kwa wachezaji katika vilabu vyao. Nini mtazamo wako juu ya taarifa hii na nini maoni yako juu ya kocha huyu msaidizi wa Misri kutaka fainali yao ya kombe la mataifa Afrika dhidi ya Senegal ichezwe siku ya Jumatatu badala ya Jumapili? Tujadiliane katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.